Pale ndani nimekusikia vizuri sana ukiwa unajitapa, unaongea maneno mengi sana. Aya, sasa tumeshaonana mimi na wewe, fanya unachotaka kufanya.
Nisikilize wewe mwana Isaya uliokosa haya. Nilichokuwa nazungumza muda ule nilikuwa namaanisha, sio kwamba labda nakuogopa. Hivi ni nani ambaye amekupa ruhusa ya kuchukua umbo langu mimi na kulitumia? Unalitumia wewe kama nani?
Sitaki uniulize maswali yako ya kipuuzi hayo ambayo hayana kichwa wala miguu. Sasa ngoja nikuoneshe kazi.
Nani anayenipiga? Kwani nimemkosea nini jamani? Hafu mbona simuoni?
Unauliza maswali gani hayo ya kipuuzi wewe? Hivi unakumbuka wakati naondoka nilikwambiaje? Nilikwambia hivi, sitaki utoke humu ndani. Lakini cha kushangaza hujafuata masharti yangu. Wewe umetoka, umeenda kwenye mishe zako. Unaweza kuniambia mtoto yuko wapi? Hivi una akili gani lakini? Una shida gani wewe? Mtu katoka huko kaja humu ndani kamchukua mtoto. Na sijui ameenda wapi. Sasa nataka nikwambie hivi, nahitaji kumpata mtoto sasa hivi kabla sijakufanya kitu kibaya.
Sasa mimi namtoa wapi mtoto? Kwa sababu aliyeingia ndani akamchukua akaondoka naye mimi simjui. Ai.
Karibu sana na pole kwa safari.
Asante. Asante sana. Na wewe pole sana. Kumbe uliumia kiasi hicho. Mimi ulikuwa unaniambia hali yako ni mbaya, nikafikiri labda itakuwa tatizo tu la kawaida. Yaani mpaka kutembea ni shida. Da.
We acha tu ndugu yangu, yaani ni matatizo juu ya matatizo. Silali, Sifanyi kitu chochote, maumivu kila muda, yani mateso nayopitia. Mpaka najiuliza, hivi mimi kosa langu ni nini? Mimi kazi yangu ni kutibia watu. Mimi alikuja nimtibie mgonjwa. Sasa kinachosababisha tena huyu anakuja kunifanyia hivi, mimi nimekosea nini? Sijadhuru, sijaiba kitu cha mtu, wala sijamdhulumu mtu. Kweli ubinadamu hujafa hujaumbika.
Basi hemu acha kulalamika, maana Waswahili wanasema hujafa hujaumbika, na hakuna kazi yoyote inayokosa kuwa na changamoto. Hizo ndo changamoto za kazi yako. Na vipi, mbona umehama kule? Maana nimeenda, lakini cha ajabu nakuta nyumba milango haina wala madirisha, vyote vimezibwa. Kwa nini umehama na umeamua kuziba milango na madirisha?
Sio mimi niliyeziba huo mlango, bali kama ulivyoikuta hali ya nyumba, huyo aliyenifanyia hivi ndo huyo huyo alienda akaziba milango, madirisha, kila kitu, na kisha nikawa mimi siwezi kuingia ndani wala kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo kama ningelazimisha kubomoa nikaingia, basi ningekuwa ndo mwisho wangu hapa duniani. Ndo maana ikabidi nijiongeze, nitafute sehemu nyingine. Tuachane na hayo, twende kwanza kwenye makazi mapya. Tukifika nadhani nitaongea.
Shoga yangu, mimi nimekuja hapa kwa jambo letu lile lile. Vipi kuhusu mtaalamu? Ulijaribu kuongea naye? Maana unavyoona hapa hujaniambia chochote na sijui kitu chochote. Yaani nazidi kuvurugwa. Ulijaribu kuongea naye kweli au na umesahau?
Udugu wangu, kuhusu mtaalamu nimeshaongea naye na kaniagiza vitu vitatu. Kasema tupate unyayo wa shemeji yako, tupate uzi wa kwenye shuka analolalia, tupate na hela ya mkoba. Tukivipata hivyo vitu anamaliza kazi.
Karibu.
Samahani ndugu yangu, namuulizia kisauti.
Ashi. Mganga Makofi, ina maana ugonjwa umekuchukua kiasi hicho mpaka unanisahau? Unaniulizia hali ya kuwa unaniona?
Nisamehe ndugu yangu, mimi sio mganga Makofi, naitwa Kikofia, ni ndugu yake na mganga Makofi.
Kwani nyinyi ni mapacha?
Mbona mtaalamu katoa masharti magumu sana? Yaani wewe unyayo mimi naupataje? Eh? Alafu ukiangalia hela nayo, kama unanijua shoga yako, sina kazi yoyote nayoifanya, nipo tu pale nyumbani. Namaanisha kuwa sina kazi ambayo inaniingizia kipato. Nawezaje kupata hela? Na kuhusu uzi, kwa masharti ni magumu. Hawezi kubadilisha kweli?
Sikia shoga yangu nikwambie, mimi sijapoa. Huo unyayo ninavyoongea na wewe hapa nao, huo unyayo wa shemeji yako. Na kuhusu hela, mimi nitakusaidia. Ukiipata hiyo hela wewe utanirudishiaga. Sijui unanielewa? Wewe pambana kupata huo uzi wa shuka ili tumalize kazi.
Sawa. Sio kwamba nakataa ndugu yangu. Yaani nachowaza kupata huo uzi na upataje? Shemeji yangu muda mwingi sana huwa anaondoka nyumbani na akiondoka tu mlango wake anafunga. Sasa huo uzi mimi nitaupataje? Nawezaje kuingia ndani kwake? Jaribu basi kuongea naye tubadilishie masharti.
Yaani mimi nakupambania wewe mwenyewe, tena hata huo uzi huwezi kupata. Sasa mimi nafanyaje hapo? Kupambana kote wewe kumbe utake, au basi tufanye basi utake.
Amna shoga yangu, wewe naye utaniwi. Basi sawa, acha basi mimi nikafanye mchakato Ili niweze kupata huo uzi. Alafu tawasiliana, sawa?
Sawa, mambo si ndio hayo bwana.
Ndiyo, mimi hapa ndo Doto.
Oh, bila shaka mganga Makofi kakuagiza mzigo wake. Basi sawa, nisubirie hapa nakuletea sasa hivi. Hiyo niliyokukabidhi ni dawa. Japokuwa wewe ukitizama unaona kama ni kitambaa, lakini ni kitambaa chenye dawa ndani yake. Hivyo basi, inatakiwa unisikilize kwa makini maelekezo yote nitakayokupatia. Nenda mpaka kwa huyo ndugu yako mganga Makofi, kisha mwambie kaka, twende msituni. Maana yake muende sehemu ambayo shughuli za kibinadamu hazifanyiki, wala binadamu yoyote yule hawezi kusogea pale. Chimbeni shimo mfano wa kaburi. Baada ya hapo, mwambie achukue hiyo dawa atie kwenye mfuko au kwenye zile nguo zake afunge, kisha mwambie alale kwenye mwanandani wake, mzike. Ukimaliza kumzika, baada ya siku 3 kila kitu kitakuwa sawa. Maana yake atapona na vitu vyake vyote alivyopoteza vitarejea. Fanya kama nilivyokuelekeza. Angalizo ni lile lile. Hakikisha shughuli za kibinadamu hazifanyiki sehemu ambayo utakuwa umemzika. Umenielewa Kikofia?
Mbona unanitia wasiwasi? Inawezekanaje unaniambia nikamfukie ndugu yangu, wakati unajua kabisa mtu akizikwa anakosa hewa, atashindwa kupumua, atakufa. Huoni kama unanitia majaribuni? Na kama nikifanya hivyo, basi ndugu yangu ndo nitakuwa nimemkosa, maana yake atakufa.
Nenda kafanye kama nilivyokuelekeza. Ndugu yako mganga Makofi atapona na kuwa salama wasalimini. Sawa?
Ndiyo, nimeshamfukia tayari mganga Makofi, na hivi ninavyozungumza ndo nimemaliza kumfukia sasa hivi. Nakumbuka ulinielekeza kwamba nimfukie na ile ilizi, na mimi nimefanya vile vile, na kila kitu nimefanya kama ulivyonielekeza. Nimeangaza angaza kote, hamna mtu aliyeniona. Kuanzia naanza mpaka hivi sasa hakuna mtu yeyote yule anayeniangalia wala aliyeniona. Anaweza kuondoka. Basi sawa.
Mjinga, hizo nyuzi unazipeleka wapi?
Kuna mtoto wa jirani yangu ana kwikwi. Kwa hiyo nimekuja kuchukua nyuzi ili nikambandike hapa kwikwi iishi.
Una uhakika na unachokizungumza? Sasa kama mtoto ana kwikwi, kwa nini usingemtolea kwenye nguo yake au hiyo ya kwako, kofia yako, mpaka uje uchukue za humu ndani tena kwenye shuka? Hivi kweli upo sahihi? Sawa.
Alo. Wewe acha tu kisauti. Nilikuwa nimeenda kwenye ile kaburi nilomfukia ndugu yangu. Cha ajabu, nafika pale nakuta kaburi hamna. Yaani sehemu yote imeota majani. Ukweli kabisa nakwambia, mimi sikuongopei, mimi nikutania nini? Nakwambia ukweli. Da, sijui hata nani kafanya hivyo. Yaani ukifika hujui ni wapi kulikochimbwa kaburi, yani hamna chochote kinachoonekana, ni majani kila sehemu. Sawa. Aya.
We mjinga, kwa nini unagonga mlango wetu kwa fujo? Una shida gani?
Nisikilize wewe. Tabia ya kuniita mimi mjinga ukome. Nadhani unafahamu fika nikikasirika ni nini nitakufanya. Hata hivyo, sina shida na wewe, na shida na wazazi wako. Niitie sasa hivi nizungumze nao.
Wazazi wangu unawatafuta, una shida nao gani? Lakini sio muhimu kuhusiana na wazazi. Hata mimi mwenyewe umeniona. Niambie hiyo shida yako leo kuleta hapa kwetu.
Acha ubishi, niitie wazazi wako, maana ninachotaka kuzungumza kinawahusu sana wenyewe, japokuwa ndani ya hayo mazungumzo na wewe unahusika. Hivyo basi, waite.
Ni hilo tu ama kuna lingine? Na kama kuna lingine niambie.
Bado sijamaliza. Hata hivyo, inatakiwa unisikilize kwa makini sana nitakachozungumza. Nafahamu fika umeenda kufanya ujinga kule alikohifadhiwa mganga Makofi. Hivyo basi, kabla sijakasirika, mwana kwetu, kitakachotokea tusilaumiane.